Jioni ya jana ilikuwa ni siku njema kabisa, ulikuwa ni wakati mzuri kwa Paula pamoja na familia yake. Hapa namwongelea Marioo, namwongelea Kajala, lakini pia namwongelea Harmonize. Jana Paula aliamua kuwakutanisha marafiki, ndugu na jamaa wote kwenye hapo nyumbani kwake pale kwenye swala zima la kufuturu, na kuna video mbalimbali ambazo tumeziona namna ambavyo watu wengi walifika pale kwa ajili ya kupata chakula cha jioni kufuturu. Unajua sasa hivi Paula yupo katika dini ya Kiislamu, ana mume Muislamu ambaye ndio Marioo. Hivyo jana familia nzima ikakutana pale wakafuturu vizuri kwa amani kabisa, na kuna video pia ambazo Paula anatuonyesha namna ambavyo alipendeza yeye, kwanza alipendeza, lakini pia mume wake ambaye ndio Marioo alipendeza sana. Lakini watu wengi pale chini kwenye SMS, kwenye comments of course, watu wengi wanashauri kwamba Paula, unaonaje sasa hivi ufanye juu chini ufunge ndoa na Marioo, kwa sababu mnachokifanya ni jambo ambalo alipendeze, mnaishi kama mtu na mume wake. At the same time pia ikumbukwe kwamba nyie watu hamjafunga ndoa. Hivyo watu wengi wanashauri kwamba Paula pamoja na Marioo itabidi wafunge tu ndoa, kwa sababu kwanza kabisa inaonekana kabisa wanapendana na wanaendana kweli kweli, lakini pia sasa hivi tayari wameshabahatika kupata mtoto, hivyo itakuwa ni jambo la furaha sana kama Paula pamoja na Marioo watafunga ndoa. Hasa kitu ambacho kimetufurahisha ni namna ambavyo mtoto wao alivyopigilia pamba moja ya Kihindi. Utaona vizuri kabisa mtoto huyu mdogo hapa Amara amevaa vazi moja la Kihindi nzuri, amependeza kwelikweli. E bana, angalia vizuri hapo video na utanipa hapo chini komenti yako kuhusiana na tukio hili zuri lililofanyika nyumbani kwa Paula. Nikushukuru sana na uwe na siku njema rafiki yangu.